Mimi nadhani hapa msimamizi mkubwa wa hii show ya Usiku wa Ndaro pamoja na Leonard inasimamiwa sana na Baba Levo, na nadhani hapa kuna makubaliano fulani hivi ambayo yanaendelea. Sasa hii hapa ni list ya mastaa ambao walivaa wakapendeza kweli kweli katika hii show. Nazungumzia watu maarufu hapa. Na moja kati ya watu ambao walivaa na wakapendeza ni Baba Levo pamoja na mke wake Mama Ruby. Mama Ruby alivaa kagauni fulani hivi kekundu, na kama mnavyojua rangi nyekundu waga inampendeza sana mwanamke hasa anapovaa gauni. Kwa hiyo hii ni siri nakupa, hata kama wewe pia una shughuli, una mtoko na unatamani kuvaa nguo ambayo itakuwa ni nzuri zaidi, basi red dress itakupendeza zaidi mimi ninavyokushauri. So Baba Levo bwana alivaa zake suti ya kaki kama mnavyoona hapo kwenye picha, lakini sasa hakutaka kufanya mchezo wala masihara katika shughuli yake. Baba Levo alibadilisha nguo mara mbili. Wewe uogopi? So mara ya kwanza akawa amevaa zake suti ya rangi nyingine and then akachange akaja na hii suti ya rangi ya kahawia. Wakati huo mara ya kwanza kama mnavyoona hapa alivaa zake suti fulani hivi zinapendaga kuvaliwa na waheshimiwa hizi suti na miwani pale kati ni hatari na nusu. Wakati huu akiwa pembeni na mke wake Mama Ruby hapo. Kwa hiyo Baba Levo alikuwa yuko vizuri sana kwenye swala zima la kuhakikisha muonekano wake unakuwa mzuri katika hiyo show ya Usiku wa Ndaro pamoja na Leonard, ambapo wawili hao bwana wamekwenda pale stejini kuoneshana ubabe kwamba nani ambaye anaweza kuchekesha kuliko mwenzie, na sijajua kitu gani ambacho kita happen zaidi. Pengine kuna kipindi katika 7 Media ya Baba Levo. Kama mnavyojua 7 Media ni ya Baba Levo. Hiyo ni media mpya kabisa ya online ambayo imeanzishwa na Baba Levo kwa lengo la kukusanya na kuweka habari mtandaoni. Japokuwa kitambi kidogo kinamwangusha Baba Levo, lakini muonekano wake akiwa amesimama wima katika suti yake ya kaki. Hii sasa ni kaki ama ni nini? Mbona hizi kamera nazo zinatuchanganya? Anyway, ndo huo hapo muonekano wake, na of course amependeza. Achana na hicho kitambi. Ukimwangalia tu kwa jicho ambalo halina mahusiano na kitambi, basi utaona tu Baba Levo akiwa na muonekano wa kupendeza jamani, au sio? Lakini pia Mac Voice alitokelezea na huu muonekano hapa ebana, amekula green moja matata sana, yani drip imekaa mahali pake kweli kweli. Na hii nguo bana imekaa vizuri, iko simple, inampa uhuru vizuri sana, haimbanibani wala kushuka vibaya, na imekaa kiheshima. Yani anaweza kaperform na hii nguo sehemu tofauti tofauti, bwana, kwa watu wa heshima, kwa vijana wenzie. Nguo haina uchaguzi, yani nguo haijakaa vibaya. Unajua kuna nguo ambazo mtu akivaa unaona kabisa huyu mbele ya mheshimiwa rais huyu hawezi kuperform, lakini kijana hapa amevaa nguo ambayo anaweza kaperform popote pale, na hii inamfanya kuonekana ni kijana smart zaidi mwenye kipaji chake. So Mac Voice ametisha sana na muonekano huo wa green kama chama chetu tawala, lakini amependeza sana. Sijua na yeye pia ni kutoka Mbeya huyu ama ni aje, naona yuko sanjari kabisa na bosi wake pale. Alafu kulikuwa kuna D Voice, huku Mac Voice, alafu huku kuna D Voice. Huyo hapo umemwona. Anyway, kwenye bango hapa pameandikwa Seven Media represent comedy show. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutawaona sana Ndaro na Leonard katika 7 Media. Na ndo wamekwenda kuzindua hapo show yao. Baba Levo amekuja vizuri. Mwanzo wa watu walikuwaga cheka tu, sijui nini sasa hivi tena imekuwaje tena, ama mkataba umeisha kule. Anyway, tuachane nayo. Leo hatuzungumzii hayo. Sasa mwingine ambaye amekwenda katika hii show na star mwingine ambaye alipata nafasi ya kuperform ni Yammy, na muonekano wake kuanzia juu mpaka chini ndo huu hapa. Na wale watoto 2000 nadhani hizi mpigo wanazielewa zaidi. Yaani hii mikato sisi mashangazi ambao tuko in our 30s hatuwezi kuelewa hata kidogo, lakini kwa watoto 2000 hawa watoto wanaokuja spidi wanaelewa zaidi hii mikato ambayo Yammy ameivaa. Of course tunaona nchi za wenzetu wameendelea mbele kifashion, wako mbele zaidi, na ukiangalia jinsi ambavyo Yammy amevaa, basi kama wewe pia ni mfuatiliaji wa fashion za mbele utaelewa Yammy amevaa kitu gani, kwa sababu ukiangalia pale chini kuna buti fulani amezivaa, lakini zile buti zimewekewa jeans, yani kuna jeans imevaliwa. Hiyo jeans sio kiatu, ni kama suruali, lakini inaanzia magotini mpaka chini, and then chini lazima uvae raba. So hii ni fashion ambayo kibongo bongo sio sana kukuta watu wamevaa, labda kina Sarafina ambao nao Wanaelekea kwenye ushangazi, lakini bado wana hizi mikato za watoto wa 2000. So Yami alituringishia kweli kweli kitovu chake kama ilivyo ada, kama kawaida yake bwana. Ukiangalia picha zake nyingine hizi kwa ukaribu zaidi ndio utagundua kwamba kweli alikuwa ametuamulia kuturingishia kitovu chake. Na mimi napendaga kila anavyovaa na hakikishaga nazingatia sana quality, na ndio maana hata kama utazoom hiyo picha basi utaona jinsi ambavyo nguo ina material mazuri, yani anajali quality over quantity. Turudi sasa kwa D-Voice ambapo yeye aliweza, nadhani nguo ilibadilishwa, nguo ambayo tumemwona nayo mwanzo sio hii aliyovaa sasa hivi. Na of course nguo ni kali kama unavyoona, na sio nguo pekee yake, yani muonekano mzima kwa ujumla kuanzia juu mpaka chini ametisha sana. Komenti zako juu ya hapa nilipo zoom mimi hazinihusu. Anyway, huyo ni D-Voice na ni moja kati ya watu ambao walidrip kinoma noma na wakapendeza kama hivyo bwana. Lakini pia sasa bwana harusi mwenyewe ndo huyu ambaye wamezindua komedi yao, anaitwa Ndaro, na yeye aliamua kutokelezea na kanzu very simple, yani Kiarabu zaidi, hakutaka mambo mengi na muonekano wake ndo kawa uko hivyo. So tutegemee kuwaona zaidi katika shows pale 7 Media. Nadhani hii media iko YouTube sana sana. Na tutaangalia pia kama itaingia katika kingamuzi chochote, lakini sasa hivi bado media ya Baba Levo iko YouTube. Lakini sasa ndugu yetu Leonard ambaye naye pia ni moja kati ya watu ambao watakuwa na comedy pale 7 Media ni huyo pale Leonard ambaye yeye aliamua kuingia na vazi la kiganga. Hili ndio vazi ambalo ameingia nalo pale stejini, japokuwa alikuwa amekuja na mavazi mengine, so ubunifu ukazidi kuwa mwingi, unajua tena attention na nini, so jamaa akajikoki kweli kweli. Huyu jamaa dogo ni muite, acha nimuite dogo sababu kwangu ni mdogo sana. Huyu dogo bana ni moja kati ya vijana wenye akili nyingi sana, yani achilia mbali tu zile za darasani ambazo anazo, lakini hata huku nje ni bonge la smart boy. Tumuite boy eh? Bado hajafikia kwa man. Ni smart boy ile mbaya. Alafu pia sifa yake nyingine ni kwamba ni mwanahisabati mmoja hatari. Yaani nikizungumzia hatari munielewe hapo eh? Kwa sababu anaweza akapewa hesabu hapa kwa hapa kwamba labda 689 mara 825 jibu lake ni ngapi, na ndani ya sekunde kadhaa basi anaweza kuijibu hiyo hesabu pasina kuangalia calculator wala kuangalia kitu kingine chochote ambacho kitamsaidia yeye kuweza kupata majibu ya haraka. Hiyo ndio sifa ya ndugu yetu hapa Leonard, na hii ndio ilikuwa suti yake. Achana mbali na ile mambo ya uganga ya kuperform kule, hii ndio outfit ambayo Leonard aliweza kuingia nayo pale ukumbini Mlimani City. E bwana, ametisha eh? Unyama ni mwingi eh? Bana, kijana yuko vizuri sana na ndani ya miaka kadhaa atakuwa yuko mbali kweli kweli, kwa sababu tunaufahamu uwezo wake. Yaani uwezo wake tunaujua yani mwanzo mwisho. Na wale ambao tunavielewa vizuri vipaji, basi tunajua kwamba jamaa atakuwa mbali muda sio mrefu, kwa sababu ana akili za duniani, ana akili za darasani. Sasa mtu kama huyo ogopa sana. Sasa Ndaro pia ukiachilia mbali na kanzu yake ambayo alipanda nayo stejini, lakini pia kuna hii hapa suti, outfit ya suti ambayo aliamua kuenda nayo pale akiwa sasa kama ndo bwana harusi. Acha mimi niwaite bwana harusi kwa sababu ndo baba shughuli hawa eh. Okay, akiwa kama baba shughuli alitokelezea hivi. And of course muonekano ni mzuri sana yani, hajakosea. Leo sijaona watu wengi ambao wameatindinganya kiukweli. Kila mtu nayemuona amependeza, na watu I hope wanajifunza siku mpaka siku, wanajifunza sana katika kuhakikisha wanatokelezea poa sana kwenye swala zima la muonekano. Okay, Jux na pia mnyama unyamani ana duka la nguo tena for outfit itamshindaje. So huyu haina haja hata kumdescribe sana kwa sababu anajulikana tu katika swala zima la kuvaa vizuri, yuko poa sana. Lakini kulikuwepo pia kuna ndugu yetu hapa mheshimiwa, na yeye alishiriki vizuri sana katika sherehe hiyo, na huyu ni mkuu wa wilaya ya Kibaha Mheshimiwa Nikki wa Pili, ambapo yeye pia ni rapper, tunamfahamu zamani sana na najua watu wengi pia munamfahamu. Mama Mawigi alitokelezea kama hivyo Kiafrika kabisa. Leo hajataka mambo ya kupaka makeup. Kuna siku alipaka makeup akatutisha, maana alibadilika akawa msichana mdogo hatari, mbuzi Young Lunya ase. Watu waliamua, yani siku ya jana kiukweli watu waliamua tu kupendeza, yani kama hivi kina mbuzi Nini, hatujazoea kuona hivi, lakini jana walikuwa very smart, watanashati, unajua wamevaa simple lakini classic, ndio kitu ambacho pia nimekipenda zaidi. Mfano kina Jux kama hivi hawajataka mbwembwe nyingi. Lakini pia kitu kingine ni kwamba Diamond Platnumz alialikwa, lakini unfortunately hatujamuona, lakini Rayvanny Chui Vanny Boy alishiriki kikamilifu kabisa na mabutu yake mwenyewe, utamwambia nini, anatuwakilisha Mbeya vizuri sana kwenye swala zima la entertainment. Alafu kama mmegundua kitu ni kwamba Wanyakyusa wamejaa kweli kweli kwenye hii industry entertainment industry. Kama utakuwa umefanya research yako ndogo utakuwa umegundua hilo. Watu wa Mbeya ni wengi mno, kwenye comedy wamejaa, kwenye rap wamejaa, maigizo ndo usiseme, ni hatari. Kingine cha mwisho sasa ambacho tutakizungumzia hapa ni the way ambavyo bwana walijaza. Watu ni walijaa. So kongole kwa wote ambao waliamua kwenda kutoa support kwa ajili ya Ndaro pamoja na ndugu yake hapo, na hii ni kubwa kweli kweli. Unajua unaweza ukalia, unajua umeshazoea tu kupata views kadhaa huko YouTube, lakini leo watu maelfu wanakuja kwa ajili ya kukutazama, kukuangalia wewe komedi yako. Bwana, ni kitu kimoja kikubwa sana. So hongera kwa Ndaro pamoja na Leonard, tunawatakia kila laheri katika kipindi chao kipya, katika mwanzo wao mpya wa hii tasnia. Mimi sina la ziada, niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.
Hawaangalii mpira, shida sio mpira, shida ni mpira.